Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika nafasi, kuweza kupata nafasi hii. Ni muda mrefu kidogo nilikuwa sijazungumza na Watanzania kutokana na safari kuwa ni nyingi. Nyinyi mlikuwa ni mashahidi, nilikuwa nikihangaika kwenda nchi za nje kwenda kutafuta mizizi ili kuhakikisha msimu huu Yanga anaweza kushuka daraja. Yaani msimu huu nimedhamiria kabisa kwamba naanza kufanya ile fitina mapema. Msimu jana nilichelewa kutokana na baadhi ya mambo, lakini kazi niliyoifanya kila mtu ameona kabisa namna ambavyo Yanga alivyogomea dabi na namna ambavyo Yanga alivyoponea chupuchupu kuweza kushuka daraja. Lakini msimu huu nimedhamiria kwamba nitafanya kazi yangu mapema na tayari nimeshaandaa kamati maalum kabisa ya wachawi na waganga ili kuhakikisha Yanga msimu huu anasulubiwa, na tayari kazi nimeianza kwenye mechi dhidi ya Mbeya City. Nyinyi wote mmeona na mmekuwa ni mashahidi, na lazima msimu huu Yanga asulubiwe. Mtakuwa wote mtakuwa ni mashahidi na mtakuja kuniambia baada ya ligi ya nani duru ya kwanza ya msimu ikiisha.
Mechi ya jana ulihusika vipi wewe kama mganga kwa Dar es Salaam Afrika kutoa draw?
Moja kati ya ahadi ambazo nilizoahidi nilisema kwamba nitahakikisha wachezaji, makocha pamoja na mashabiki wanapoteana, na chochote ambacho kinachotokea Yanga basi itakuwa ni lawama. Kila mtu ameona jana ambavyo mpira Yanga amecheza. Kiukweli Yanga alicheza mpira mzuri, lakini kwa sababu tuliweka ushirikina pale, kila mtu ameona kabisa kwamba mpira umeharibiwa. Lakini kiukweli Yanga alicheza mpira mzuri, na kama nisingekuwa mimi Sheikh Sharifu na mganga wa Yanga, nikuhakikishieni mechi ya jana Yanga alikuwa anashinda, ila kwa sababu niliwatuma majini wangu, sasa hivi na jini mpya anaitwa jini Okorochi. Huyu jini ndio jini mkubwa duniani. Yaani unapozungumzia majini wakubwa duniani huwezi ukaacha kumzungumzia Okorochi. Maana sasa hivi ndio mimi naimtumia huyu Okorochi, na lengo kubwa ni kuhakikisha anasulubu Yanga. Yaani lazima msimu huu Yanga ashuke daraja. Msimu uliopita nilichelewa kidogo kuanza mikakati kwa sababu ya madai yangu ya kuwadai shilingi milioni 40, lakini msimu huu nimedhamiria kuanza mapema kabisa.
Kwa hiyo msimu huu Dar es Salaam Afrika anashuka daraja.
Msimu huu lazima ashuke daraja. Mtakuja kuniambia, mwandishi wa habari mwenyewe atakuwa ni shahidi, mechi ya Mbeya City mmeona, na akitoka hapa maana yake anaenda kucheza na Mtibwa kama sijasahau. Alafu atarudi kucheza na Tanzania Prison pale pale ule uwanja, ule ule uwanja, na majini wangu nimeambia msitoke pale, bakieni pale pale ili kuhakikisha mnawasulubu vizuri kabisa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa Dar es Salaam Afrika hatashinda mchezo wote sasa. Ukiweka mkono wako.
Hawezi kushinda mechi atakazoshinda. Unajua mimi nilikuwa Yanga kama mganga mkuu. Pale Yanga kuna kamati maalum kabisa ya wachawi. Yaani achana, yani kuna kamati kabisa maalum ya wachawi. Kamati, unajua kamati? Mimi ndio nilikuwa mganga mkuu pale. Yaani wale wachawi wote walikuwa under control na mimi. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna baadhi ya mechi mbili tulitakiwa tulipe, hatukulipwa, ambazo jumla ya pesa zote shilingi milioni 40 mimi sikulipwa. Nikasema siwezi kuwapeni ushindi alakuwa na wadai shilingi milioni 40. Nikaja nikafungisha mechi dhidi ya Azam, nikafungisha mechi dhidi ya MC Alger. Walivyoona muondolewa makundi wakasema hatuwezi kukulipa mia hata moja, na chochote unachotaka kufanya wewe fanya. Nikamwambia hamna shida, ngojeni onyesheni ubaya ubwela ambao nilikuwa nao. Nikaanza kuwasulubisha.
Kwa hiyo kama unasema hivyo maana yake Dar es Salaam Afrika hawezi kwenda kucheza makundi klabu bingwa kama ni hivyo.
Hawafiki, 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 hawafiki.
Unaweza kutuhakikishia hilo mganga?
Mzee, mimi ninaposema kwamba mimi ni mshirikina na mchawi nilokubuhu, muwe mnanielewa. Mimi nilikuwa ndo mganga mkubwa pale Yanga. Yanga amechukua ubingwa mara tatu mara nne mfululizo, mimi nikiwa kama mganga mkuu. Mimi ndo napo kuna wachezaji wanakuja pale Yanga hawana chochote, hawajui hata kucheza, ila kwa sababu ya uchawi wangu na ushirikina wangu, wachezaji wakiingia uwanjani pale wanafunga. Hakuna mtu ambaye hajui namna ambavyo Bernard Morrison alivyoenda pale Yanga. Sijui kwambie nini ndugu mwandishi, mimi ni mchawi na mshirikina nilokubuhu. Ninaposema mimi ni mganga na Sheikh Sharifu, muwe mnanielewa.
Kuna mchezo unakuja sasa baada ya michezo ya ligi atacheza katika mchezo wa kimataifa Dar es Salaam Afrika, kwamba itakuwa michezo miwili, maanake akishinda hapo anakwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi klabu bingwa. Kwa hiyo na wewe umesema kwamba hawatoshinda mechi. Kwa hiyo msimu tutegemee kuwa Dar es Salaam Afrika hachezi klabu bingwa makundi.
Hawezi kucheza makundi. Hawezi kucheza makundi, na nikuhakikishie tayari nimeshaandaa pasipoti yangu na nimeshakata visa kuhakikisha huko Yanga anakoenda kuanza raundi yake ya kwanza, mimi tayari nipo.
Kwa hiyo unaroga nje ndani.
Na roga nje na ndani, tayari nimeshapata wadhamini, wakanambia Sheikh Sharifu, sisi tuko tayari kukupeleka nje ya nchi huko alipo huko, ili Yanga aweze kusurubiwa na aweze kutolewa makundi. Na tayari wallahi nakuhakikishia ndugu mwandishi, Yanga makundi hataiona.
Lakini mchezo uliopita ule wameweza kushinda ugenini, ina maana hukwenda wewe.
Ya. Walishinda, lakini nilikuwa niko nje ya nchi, nilikuwa niko Dubai, nyinyi wenyewe mliona kabisa nilikuwa niko Dubai. Na msimu huu nimehakikisha safari zangu zote nimecancel ili nihakikishe kwamba na concentrate na Yanga kushuka daraja.
Kwa hiyo kama ikitokea labda wakakutafuta kulipa hela zako, uko tayari sasa waendelee na ushindi wakakulipa sasa?
Yanga wamemleta mganga ambaye nimepata taarifa. Unajua mimi pale Yanga licha kuwa tayari nimeshatoka kuwa kama mganga, tayari na majini wangu ambao hata kikao kifanyike saa 9 usiku saa sirisiri, mimi taarifa lazima nizilifikie. Yanga wameleta mganga mmoja kutoka sijui ni wapi, sijui Uturuki, sijui wapi, mganga mmoja wa kizungu jamani. Hivi kweli mambo ya kishirikina mnaita wazungu? Mwisho wa siku mtu anafanya uchawi hadharani anaonekana. Kipindi ambacho mimi nilikuwa ni mganga, mtu anafanya uchawi mtu haoni. Sasa hivi uganga umekuwa si upo vipi? Yaani mtu anaroga kabisa, mtu anaona kabisa mchezaji sio Diarra anazunguka goli, mara anasimama, mara sio golikipa ameenda kufanya. Kipindi cha nyuma sisi tunaroga watu hawajui. Yaani ndio ujue kwamba mimi nimekubuka kwenye uchawi na ushirikina. Kipindi cha nyuma mtu anaroga hujui. Tunashangaa tu wachezaji hawana nguvu, tunashangaa chemistry ya timu haieleweki, tunashangaa tu kocha afanye hesabu hazieleweki. Sisi tulikuwa tunaroga kwa mfumo huo. Sasa hivi mtu anaroga kabisa na dawa kabisa uwanjani. Sisi tulikuwa tunatuma majini kisirisiri, watu hawaoni, wachezaji hawaoni. Tunatuma upepo, mpira ukipiga golini, mpira unapaa juu, watu hawaelewi. Si unaelewa?
Lakini sasa hizi wanalogaje?
Sasa hivi anaroga kabisa mchezaji unamwona kabisa anazunguka goli, mara sio anairiza, anaenda iriza. Uchawi gani huo? Mnaleta wachawi wa kizungu. Ngoja mimi nionyeshe namna ambavyo uchawi ulivyo.
Kwa hiyo sasa kwa kumalizia malizia, labda wewe kama mganga ambaye unahakikisha kwamba Dar es Salaam Afrika ipate matokeo, unatuambia nini katika michezo ijayo ya Dar es Salaam Afrika?
Mimi niwaambie tu kwamba natoa tahadhari. Mashabiki wote wa Yanga duniani waanze kushabikia Simba. Yaani nawapa tahadhari kwa sababu najua kile ambacho kinachoenda kutokea kwenye klabu ya Yanga.
Kwa nini?
Kama wewe ni shabiki wa Yanga ambaye hauna roho nyepesi, hauna roho ngumu, utakuja kupoteza maisha au utazimia au utaishi maisha ya wasiwasi. Kwa hiyo ni bora uende ukaishabikie Simba mapema, kwa sababu mimi naelewa ni kitu gani ambacho mimi nitakachokifanya. Ile furaha ya wanayanga ambao sasa hivi wanaipata pata vile vitatu, mbona sasa hivi wanacheza kuvurugana mpira, mara wanacheza mpira hawaeleweki. Ule ndio uchawi ambao mimi nauzungumzia. Achana ule uchawi mtu anaenda kabisa aruga mnamuona. Maana yake sasa mimi ninachokifanya ni kutengeneza washabiki, wachezaji, si viongozi wote wanaishi maisha ya wasiwasi, wanaishi maisha ya kuteseka, na furaha itakuwa sehemu hiyo itakuwa ni Simba peke yake. Mimi sio shabiki wa Simba, lakini mimi ni mganga wa Yanga, lakini nakuhakikishieni furaha itakuwa Msimbazi.
Wao wanasema sasa hivi ni kwa sababu kocha wao sio mzuri sana. Wewe unasema unaloga. Naonaje hapo?
Kocha wa Yanga sio kama ni mbaya, ni mzuri. Na kama angekuwa ni mbaya kocha wasingeweza kumleta. Kitu ambacho unashindwa kujua ni kwamba hizi vilabu tunabidi ujue kwamba kuna uchawi, lakini sio uchawi tu, pia kuna bahati. Na kama mnavyojua, kama nisingekuwa ni mimi, nikuhakikishieni huyu kocha kwa namna ambavyo Yanga wamefanya usajili wao, angekuwa na kocha mmoja tishio sana. Ni vile tu si mimi na mbroga na sio mimi peke yangu, majini wangu pia tayari. Afu Yanga anatakiwa kujua kwamba endapo akimtoa huyu kocha, huyu kocha ndo kocha ambaye nahisi ana kauchawi uchawi fulani ambao nimejaribu kuzunguka zunguka kidogo, ananipa nipa tabu kidogo. Makocha wengine wote walikuwa ni weupe tu, yaani kama wachumba tu. Lakini huyu kocha sasa hivi kidogo at least ananipa nipa shida kidogo. Kwa hiyo nawaambie wamshikilie vizuri kocha. Wakimwachia basi watakuwa wanafunga mpaka goli 7.
Okay. Mganga kwa ajili ya Dar es Salaam Afrika kushinda mechi zake ama ni mganga kwa maana kwamba Dar es Salaam Afrika isishinde mechi zake? Na kama ni hivyo tutajua kwa mchezo wa jana ambao umechezeka pale Mbeya. Je, na yeye alihusika kutia mkono wake? Karibu sana bana.